Hii ni barua kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rais, natumai hu buheri wa afya popote ulipo na unaendelea kulijenga taifa letu tukufu kwa bidii na dhamira. Tumekumbwa na changamoto sihaba kama taifa, ila kwa leo nitazungumzia jambo linaloathiri maisha ya kizazi kijacho. Tarehe 24 Julai mwaka 2025, Waziri wa Fedha John Mbadi alisema kuwa serikali haiwezi kugharamia kikamilifu elimu ya msingi na sekondari na kutia hofu kwa wazazi na wanafunzi walala hoi. Masomo ni silaha ya kipekee ya kuupiku umaskini. Ndiposa Rais Mwai Kibaki alianzisha elimu ya msingi bila malipo mwaka 2003 na watoto zaidi ya milioni 1 wakaingia shuleni, nikiwa mmoja wao. Kama elimu ya msingi na sekondari ingekuwa ya kulipiwa, leo hii ningekuwa nabambanya riziki katika mashamba ya miraa nyumbani Meru, na ndoto yangu ya kuwa mwanahabari ingesalia kuwa stori ya jaba. Lakini kwa sababu ya elimu ya bure, nashukuru serikali kwa kuwa ilifadhili pakubwa masomo yangu na sasa nina stashahada ya uandishi wa habari. Nawe Mheshimiwa Rais, nikurudishe nyuma kidogo. Ulilelewa katika uchochole kule Sambut Kamagut. Maisha yalikuwa magumu, ukaanza kuuza mayai, vifaranga, kuku na mahindi. Ukawa hasla, lakini hukukata tamaa. Ukaanza masomo pale shule ya msingi ya Kerotet, baadaye ukahitimu. Leo hii una shahada mbalimbali. Safari yako ya uchochole hadi kuwa rais inatutia moyo na ndiposa tulikuamini na kiti cha urais. Mheshimiwa Rais, nakumbuka wakati wa kampeni ulisema iwapo tungekuchagua, masomo hadi chuo kikuu yangekuwa bila malipo. Na sasa iwapo serikali itapunguza au kufutilia mbali mradi huu, basi utawasaliti wazazi waliokupigia kura, vijana waliokuamini na ndoto zao, na zaidi ya yote unatia hatma ya taifa letu katika hofu. Kuna vijana wengi kama wewe kule kijijini Sambut walio na ndoto ya kuwa rais kama wewe, wengine madaktari, mahasibu, waandishi wa habari, lakini bila elimu ndoto hizo zitayeyuka. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais, iwapo elimu ya bure hadi chuo kikuu haiwezekani kwa sasa, basi angalau linda na uendeleze mradi wa elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Katika manifesto yako umetuahidi nafasi za ajira kwa nchi za nje. Bila masomo basi, Mheshimiwa Rais, hili halitowezekana. Ninapoifunga barua hii kama Mkristo na kukumbusha kitabu cha Methali 19 mstari wa 17. Yeyote aliye mkarimu kwa maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake.